Kabla hujanitusi, kabla hujaandika hapo kwa comment section hayo matusi ambayo ulikuwa unataka kuandika ama hicho ambacho ulikuwa unataka kucomment, na kuomba unisikize kwanza, nikuelezee yale ambayo nataka kuongea kwenye hii video. Kuna maneno ambayo tusipoyazingatia kama Wakenya, Ruto ataenda kuepuka tena mshindi coming 2027. Niko na uhakika kuwa Wakenya wengi sana wanataka kuchagua kiongozi mwingine, another president apart from William Samoei Ruto. Ijapokuwa kuna wachache wale ambao wako ndani ya serikali, ila tusipozingatia haya ambayo nitaenda kukuelezea kwenye hii video, huenda tukampa Ruto ushindi kama sisi wenyewe hatujui. Na ndio maana nimeamua kuwa mimi niwaletee hizi habari, muweze kuona ni kipi ambacho sisi kama Wakenya tunastahili kukifanya ili tuweze kuwaondoa hawa viongozi ambao hatuwataki, hawa viongozi ambao wamefanya gharama ya maisha hapa Kenya imekuwa hakuna Mkenya mnyonge ambaye anaweza kumudu maisha hata kuishi. Kitu cha kwanza, tunawaomba our opposition leaders wangefanya tu hili jambo, wangetusaidia sana. Watoe mtu mmoja akuwe kama ni opposition leader, the president from opposition, akuwe ni mtu mmoja na naibu wake, wengine wamsaidie. Hapo tutaweza kumaliza mapema sana William Ruto. Lakini ikiwa kila mmoja katika opposition leaders atasimama aseme kuwa anataka kusimama kama president, na hivyo ndivyo tumeallow kura zote ziende kwa William Ruto. Mara hizi za opposition zitakuwa zimegawanywa. Mwenye anataka Gachagua apigie Gachagua, mwenye anataka Matiang'i apigie Matiang'i, watu wa Kalonzo wapige kwa Kalonzo, watu wa Martha Karua wapige kwa Martha Karua. Na ndio maana tunaona kuwa Ruto might be behind of pushing that Sifuna pia na Babu Owino wasimame kwa hichi kiti cha kugawia president. Maana unajua Sifuna pia ako na watu wengi sana, na ukiwaeka in a combination of Sifuna and Babu Owino, kura ambazo ni za opposition leaders zitakuwa zimegawa. Hata kama hao wengine watatokea na kiongozi mmoja, hapo kura already they have been divided. So kitu cha kwanza ni hao ambao wanajiita kuwa ni opposition, they just choose one person, others they chip in and support that person. Hapo tutasaidika. Kitu kingine, tukue werevu sana, tusije tukakaa hivi tukafika the last minute tukaanza kushindwa tunafanya nini, tukaanza kuhangaika hapa na pale, tukakosa kukumbuka ni kipi ambacho tumekipitia kama Wakenya in the past 5 years. Najua mnamjua sana who is Ruto, na ameanza mapema sana kuweka watu kwa mfuko, deceiving people with money. I think Kenyans decided and said that if you are given money it's okay, huwezi kataa. But during the time of voting you vote wisely. Kwa sababu hakuna kitu kingine atatumia, ni hizo pesa atapita, nikupe 10,000 unipigie kura, 30,000 nipigie kura, 10,000, 20,000, apeane hizo pesa na atakuwa amenunua kura.
Na asubuhi. So sisi kama Wakenya, before hata hujafikiria, before hujaharakisha kudecide who you are going to vote, jaribu kufigure out, jaribu kupiga picha in the past, ni kipi ambacho umekipitia. Because I know so many Kenyans, hakuna Mkenya ambaye hajalia. So many of us, we have cried a lot. Ukifikiria hivyo, ikifika that time, you will vote and you will vote wisely. Not only voting, but you will vote wisely. Lakini tusipolifanya hili na tusipochunga, huenda sisi wenyewe, sisi binafsi tukajitolea na tukampigia kura na asubuhi yule ambaye mmekuwa mkiimba one term kwa miaka 5 sasa hivi. So ni tukue makini sana na ni tukue uerevu. Napenda sana vile kuna kikundi cha Wakenya ambao walicome up with this. Wakasema kuwa if you are a foreigner, kama wewe sio Mkenya na uko Kenya, ikifika 2027 they are saying at least kila mtu akae kwa nchi yao. We remain as Kenyans as we decide on what to do. Meaning hao watu ambao wanazungumza hivyo, they have seen something. Kuna kitu ambacho wameona. Maana kuna watu ambao sio wa Kenya na ni wengi sana wako hapa Kenya. Majority of them, they have been given IDs, wamechukua kura na wako kadi and they are waiting for 2027 to vote. Sasa swali inakuja, who are they going to vote? Wanapigia nani kura? And who is behind all this? Kusupport hadi hao watu wanapata IDs, wanashika kura. Meaning there is somebody who is behind all this. Lazima tuchangamke, lazima tuchanuke kama Wakenya. Unajua mambo ni mengi sana. Kuna vile watu wanataka kutrick tu kidogo tu hivi. Whatever you have been saying for 5 years itapotea na one day. So tusije tukaimbaimba hapa nje one term, one term na hatujui hiyo one term itapatikana vipi. Maana tusipokuwa makini, tusipojipanga, hiyo one term itakuwa ni wimbo tu. Na come 2027 mtamuona tu Ruto akicheka na akicheka na akisema kuwa na niliwaambia one term haiwezi wapeleka mahali. Before tufike hapo, hebu tujitahidi na nikuombe tu jambo moja, subscribe kama huja subscribe, na kuomba tu subscription yako, subscribe pia, na kama hujaniwekea like kwenye video niwekee like. Tunapoendelea kuangalia vile ambavyo kunaenda since 2027 is very near.